Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Bwana Yesu na asifiwe.
Mm. Amen.
Kitabu kile pia cha Isaya 53 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6.
Mm.
Maandiko matakatifu yanasema hivi, Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Mm. Mm.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo.
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu.
Mm. Mm.
Yetu amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mm. Tumepona. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Lakini nisome kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mm.
Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu. Cha Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya pale 62 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Mm.
Ndiko haya katika vitabu hivi vitatu, maandiko katika vitabu hivi sura hizi kama 4 hivi, Isaya ile 52, Biblia inazungumza habari ya anasema amka, amka, jifunge, jifunge, jifungue kwenye vifungo vyako.
Mm.
Na kuna mazingira wakati mwingine ambayo tunaweza tukafika mahali ukayaona ni kama ni mambo ya kawaida, lakini inaweza ikafika mahali kikageuka kuwa kifungo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu, sikiliza, kwamba hapendi tukae kwenye vifungo.
Mm.
Mungu anapenda tufunguliwe, tuachwe huru.
Mm.
Na kazi ya Yesu Kristo ambaye ameijia duniani ni kuwafungua waliofungwa.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna vifungo vingine unaweza ukajifunga mwenyewe.
Mm.
Unajifungeje? Unaweza ukafika mahali unaliona lile jambo au ile changamoto ni kama jambo tu la kawaida, ni kama unalizoelea kwamba mimi ndivyo nilivyo, au mimi muda huu ukifika lazima niugue, au mimi muda huu ukifika lazima nipatwe na janga la kuondokewa na mtu yoyote kwenye familia yetu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Unaona ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unavizoea ni kama ni kitu cha kawaida ambacho unajua kabisa kwamba kile inapofika mwezi wa 4 lazima kuna tukio fulani litokee, na umeridhika na hiyo hali.
Mm. Ndio.
Hicho ni kifungo ambacho tayari unakuwa umeshajifunga mwenyewe.
Mm. Mm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anaweza akafika mahali unasema sisi kwenye familia yetu hakuna aliyeendelea, hakuna aliyejenga nyumba akakaa au akaishi, hakuna aliyesoma.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi wote, sisi lazima tufike, tunakwenda, tunakwenda, lakini lazima tufikie mahali tuishie hapo.
Mm.
Hakuna anayeendelea kwenye familia yetu.
Ndio.
Unakiona ni kitu cha kawaida.
Mm.
Hicho ni kifungo unajifungia mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyuma yake kuna agano baya. Nyuma yake kuna madhabahu inayofanya kazi. Kuna madhabahu ambayo inaendesha hayo mazingira, alafu na ukiachilia hivyo hivyo na ukiendelea kukaa kwenye hiyo madhabahu, maana yake nini?
Mm. Ndio. Yes.
Kwamba hiyo athari itaendelea kuwa mbaya katika maisha ya familia yako na wewe mwenyewe.
Mm.
Itaendelea kuleta athari kila kona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini sikiliza, unapofika mahali unakiri kushindwa, na ndivyo inavyoendelea kutokea.
Ndio.
Yaani unaona ni kama ni jambo la kawaida kwamba mimi Bwana ni 1 2 3.
Mm.
Au mtu akishakutamkia maneno kwamba hautafanikiwa, basi unakaa ndani ya ile maneno, alafu naona yafanyia kazi kwamba mimi nimeambiwa sitafanikiwa.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Tayari kuna mtu amekufungia na wewe unajimalizia kujifungia. Sasa sikiliza, usiku wa leo tunakwenda kufungua vifungo vyote ambavyo umefungiwa au umejifunga mwenyewe.
Mm. Ndio.
Ukiwa tayari kusikiliza ujumbe.
Ujumbe huu wa kipindi hiki cha Mtetezi Wangu Yu Hai.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hapendi uishi katika mateso hayo, uishi katika hivyo vifungo.
Amina. Mm. Ndio.
Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Unaposoma ile Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yes. Ndio. Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema kuwafungua waliofungwa, kuacha huru waliosetwa.
Mm. Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia, viwete wapate kutembea, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Yes. Amina. Mm.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni wewe kutoka katika vifungo.
Ndio.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni wewe kutoka katika hilo teso la adui mwovu shetani ambalo amekuweka kuwa chini ya hilo kongwa.
Amen.
Haleluya. Na mimi nasema ukiamini na ukimwamini Yesu Kristo, huu ni mwaka wa kufunguliwa kwako.
Amina. Mm. Amen.
Huu ni mwaka wa kuachiliwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yale yote yaliyoliwa na adui, Bwana anakwenda kukurejeshea. Na ndio maana kichwa kidogo ndani ya kichwa kikubwa cha Mtetezi Wangu Yu Hai kinasema unalilia nini?
Mm. Mm. Ndio.
Haleluya. Au kwa nini unalia?
Amen. Mm.
Sikiliza, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo amekuja duniani. Tumetoka wiki chache kwa ajili ya kipindi cha Pasaka.
Mm.
Wiki la Pasaka limekwisha kupita, na lengo la wiki la Pasaka ni kuangalia rejea ya kazi kubwa ya Yesu Kristo ambayo ameifanya miaka 2025 iliyopita.
Mm. Mm. Ndio.
Jamani, haleluya.
Amen.
Huu ni mwaka wa 2025 tangu Bwana Yesu amekuja duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Isaya anaanza na yale maneno, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Mm.
Anazungumza habari wakati Yesu yuko mbinguni, amekaa kama mche mololo mbele za baba yake, mbele za Mungu.
Mm. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yani amekaa pale, amestarehe kwenye utukufu wake wa kimbingu.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Isaya anatutazamisha Yesu wakati yuko mbinguni.
Amina. Mm.
Lakini Isaya huyo huyo anakuja anatutazamisha Yesu yuko wapi? Yuko msalabani.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapopita kwenye vitabu au kwenye sura zile za andiko la Isaya, unakuta Isaya anatutazamisha Yesu yuko mbinguni, alafu anatutazamisha Yesu amezaliwa amekuja duniani, alafu anatutazamisha Yesu yuko msalabani, anateswa kwa ajili yetu.
Ndio. Ndio. Amen. Mm.
Haleluya. Ndio maana anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Amen. Ndio.
Maana ameanza nayo sasa kutoka mbinguni, amekuja nayo duniani, amekwenda nayo msalabani, alafu ametoka nayo kwenye kile kifo na mauti, alafu anamuonyesha Yesu jinsi ambavyo ameshinda mauti.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Jamani, haleluya.
Amina.
Jinsi Yesu ambavyo amefufuka.
Amen.
Sasa Biblia inazungumza kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kutukomboa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwa ajili ya kutukomboa.
Mm.
Biblia inasema mliuzwa bure na mnakombolewa bure.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukombozi wa damu ya Yesu Kristo haudai wewe kulipa pesa yoyote.
Mm. Ndio.
Wokovu wa Yesu Kristo haudai kulipa pesa yoyote.
Ndio.
Kufunguliwa kwako hakudai kulipa pesa yoyote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuhitaji fedha yako, hakuhitaji mali yako, kunahitaji moyo wako wa ndani wa kuchukua hatua za kimaamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Amen. Amina. Amen, amen, amen.
Jamani, haleluya. Hiyo ndio gharama ambayo inatakiwa tu wewe uifanye, kuyatoa, yani kuchukua hatua.
Amina. Ndio.
Maana Yesu kazi ameshaimaliza msalabani.
Mm. Yes.
Sasa usije ukafika mahali ukasema Yesu alishamaliza yote, alafu hutaki sasa kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Ndio.
Kazi ambayo Yesu ameshaimaliza ni kwamba tayari deni ya dhambi ameshailipa.
Ndio.
Wewe ni kuchukua hatua ya kutubu na kumwambia Yesu, nisamehe katika haya yote, alafu narejea mikononi mwako, narejea kwenye bustani ya Edeni ili niishi kama mtoto wako.
Mm.
Na yeye anakuja na kutakasa na kusafisha, maana kazi ya ukombozi ameshaimaliza pale Kalvari.
Amen. Mm. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kuna watu wameibuka nasema, ili matatizo yako na changamoto zako ziishe, ili vifungo vyako viondolewe, ili utolewe mahali ulipofungiwa, ni lazima utoe sadaka ya ukombozi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sikiliza, sadaka ya ukombozi Yesu ameshaikamilisha.
Mm. Amina.
Haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Agano la Kale lilikuwa na sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya ukombozi.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa hizo vyote, sadaka ya dhambi, hiyo sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya hatia na sadaka ya ukombozi, vyote Yesu sasa alipozaliwa na alipokwenda msalabani ameviunganisha kwa pamoja pale msalabani.
Mm. Ndio. Yes. Mm. Ndio. Yes.
Hakuna sadaka nyingine tena ya ukombozi, ya kwamba mtu atoe sadaka eti ya ukombozi anakombolewa kutoka kwenye vifungo vyake, wakati tayari Yesu ameshamaliza.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumepona. Amen.
Alichubuliwa kwa ajili yetu, alidhihakiwa na kudharauliwa kwa ajili yetu.
Mm. Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Maovu yetu ndio aliyopeleka msalabani, laana zetu ndio zilimpeleka msalabani, mabara yetu ndio yalimpeleka msalabani, mikosi ndio ilimpeleka msalabani, kushindwa kwetu ndio kulimpeleka msalabani.
Mm. Ndio. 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 Amina.
Na Yesu Kristo alipokamilisha kazi ya pale ya ukombozi, hakuna tena sadaka nyingine ya ukombozi.
Mm. Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile sadaka zingine zote ambazo zilikuwa kwenye Agano la Kale, Yesu ameziunganisha kwa pamoja, amezipeleka Kalvari.
Mm. Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya amani.
Mm. Ndio.
Biblia inasema akafanyika kuwa amani yetu.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Adhabu yetu ilikuwa juu yake.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Adhabu yetu sisi ilikuwa juu yake.
Mm. Ndio.
Yeye ndiye amechukua makosa yetu.
Mm.
Na Biblia inasema ya kwamba katika mazingira hayo kwamba yeye ndiye ambaye anashughulika na maisha yetu.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ndiye ambaye amezibeba huzuni zetu, amebeba masikitiko yetu.
Mm. Mm.
Hatuhitaji kuendelea kuwa watu wa masikitiko tena.
Ndio.
Hatuhitaji kuendelea kuwa watu wa huzuni tena, kubeba huzuni.
Ndio.
Na una mama babu, umebeba huzuni, umebeba mashaka, umebeba hofu.
Mm. Mm. Ndio.
Hata ukija usiku kama huu unasema niende wapi, nitalala wapi?
Mm. Mm.
Maana hata hapo ndani hapalaliki, hata hicho kitanda hakilaliki, hata hilo godoro halilaliki, hata hizo sofa hazikaliki.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yupo Yesu ambaye amefanyika amani yetu.
Amen.
Yeye ndiye ambaye amechukua masikitiko yetu, amezibeba huzuni zetu.
Amen. Amen.
Amka, jifungue katika vifungo vyako.
Mm. Amen.
Amuka, mruhusu Yesu akufungue katika vifungo vyako.
Mm. Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Mliuzwa bure na mtakombolewa bure.
Mm. Ndio.
Lazima ukombozi wa Yesu Kristo uruhusu ingie ndani ya moyo wako kupitia kazi ya pale msalabani.
Mm. Amina. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba yeye amefanyika kuwa amani yetu.
Amen. Mm.
Haleluya!
Amen.
Ameyachukua makosa yetu, amebeba dhambi zetu, amebeba huzuni zetu, akaenda nazo pale msalabani.
Mm. Mm. Ndio. Amen.
Katika yale maneno 7 aliyoyatamka Yesu akiwa juu ya msalaba, mojawapo ni hili aliyosema, imekwisha.
Mm. Kwisha. Amen.
Haleluya!
Amen.